Simba wamekuwa wa kwanza kuposti bwana, mara baada ya bodi ya ligi kutangaza tarehe rasmi ya dabi tarehe 15 Juni 2025. Simba Sports Club kwenye peji yao Instagram na mitandao yao yote ya X huko wameandika Kariakoo Derby. Alafu hapa chini wakasema hatimaye tarehe imetangazwa. Alafu wao wakaonyeshwa kama wamefurahia. Simba wanajua nini hapa? Simba kuna kitu anakijua.
Kwa upande wa Simba wao walisema wanasubiria tarehe za
Simba wameposti bwana kwamba hatimaye tarehe imetangazwa. Yaani hatimaye tarehe imetangazwa.
hicho ndicho ambacho wao walikuwa wanakisubiri.
Wakati wao wamesema hivyo, Young Africans hawajaandika chochote, yaani kwamba kupokea hiki ambacho kimetokea kwenye bodi ya ligi. Kwa hiyo Yanga bado wanasimama na msimamo wao, bado wako kwenye vikao na Mguto of course yuko kwenye kikao.
Watakuwa kwenye vikao.
Nimeshajuzwa hapa Mguto kwenye vikao. Mimi nitaenda mimi mwenyewe TFF, nitaenda hadi bodi ya ligi kwenda kuchakata. Miguu yangu sasa itakuwa chuma na shaba na nitaanza kuzunguka kuhakikisha kufuatilia kwa ukaribu kipi ambacho kinaendelea huko, pia mara baada ya kuwa na wanasheria wakiongea hiki na kile na mambo kama hayo. Bana, taarifa za usajili zinasema hivi.
Ndio.
Mimi nawashangaza, mnajua eh?
Kwamba
Hivi Azam si wao ndo waliomtupa Mudathir haya basi eh?
kwenda Yanga au kumwacha kabisa kuwa huru.
No. Azam walimwacha Mudathir
Alikuwa mchezaji huru eh?
akakosa, hajacheza ligi kabisa.
Walijua ameisha.
Mudathir haya basi
Kwanza walimsimamisha,
Alipumzika.
walimsimamisha, baadaye wakamwacha kama mchezaji kwa maana alimaliza mkataba, hawakumuongezea.
Wakamwacha kama mchezaji huru.
Mudathir haya kwenye kinyang'anyiro cha kusimamisha alikuwepo na kina Mzee Agrey Morris kipindi kile. Na muda bwana akarudi zake kwao Unguja na akawa hachezi mpira. Sijui unanielewa vizuri. Young Africans wakamuona wakasema hii ni lulu inayopotea
Walianza kwanza kumuona Simba. Lazima uweke sawa.
mazoezini.
Simba ndo walianza kumtaka kama unakumbuka.
No, sio kumuona kucheza sasa,
Yaani kumuona kwamba wanamtaka ajiunge na Simba.
Kisiki, nyosha basi maneno. Walimuona wapi?
Yaani walimuona kwamba wanataka kumsajili, jicho la kuona la kusajili.
Yani sema basi sasa hapo sema tumia neno waliona, walipata, walisikia hearsays kwamba Simba wanamtaka.
Wanamtaka Mudathir ya.
Hapo sawa. Ukisema walimuona ina maana Simba alishamsajili na yuko ndani ya Simba.
yaani Simba aliapproach Yanga, akaja akachungulia akaoa kabisa.
Labda tutumie
Ya hapo sasa ndio anyoshe hivyo Kisiki na yeye. Maana Mudathir hajaenda Simba.
Sasa kumuona, kwani kumuona mtu tumemwona Mudathir ile tumsajili. Kuna ubaya? Ile vilipasiko bwana.
Sawa. Basi muda Azam FC sasa hivi wamemuona tayari muda amegeuka lulu. Ameshakuwa na uwasha, amerejea kwenye kiwango Azam anataka tena. Azam sasa wanamtaka muda. Mwanzo waliona muda wa nini? Yanga wakasema tutampata lini? Muda akaenda akaimprove kiwango chake, analipwa vizuri, ameonyesha kiwango cha hali ya juu kabisa na mpaka sasa anafanya makubwa. Azam wamepeleka ofa nono sasa kwa Mudathir, wanamtaka muda. Na ofa ya Azam wao wanataka kumpa mkataba miaka miwili, na huku pia kukiwa kuna ofa nono ambayo atalipwa mara mbili ya kile ambacho anakipata kwa sasa. Sasa utajiuliza maswali, Azam FC ni timu inayosusa au ni timu ambayo huwa inajaribu watu, inajaribu wachezaji alafu ikiona wameinuka wanawataka tena, ama inakuwaje? Na je, Yanga
Hii ndio tafsiri ambayo ukisema cha nini wenzako wanasema watakipata lini
kwa jiwe ambalo Yanga walilikataa, jiwe ambalo Azam walikataa limekuwa jiwe kuu la pembeni.
na pembeni kibaya.
Na leo
Na hii ndio upande wa Saudi pia wanasema tena kwamba kibaya ukiwa nacho
na Azam wako tayari kuchutama kwa Mudathir, wako tayari kumrejesha. Sasa na Sure Boy vipi bwana?
wamrudishe mwambie.
Wameona pale muda, wameona, unajua kwa eneo la kiungo pale Azam FC wameona wanayumba eh?
Wanayumba wamejaza viungo vile.
Sospeter Bajana hajarejea bado kwenye ubora wake.
Kwani hivi ngoja niwaulize, Azam washai kusajili kwamba wanahitaji ile eneo wanasajili tu? Sababu tumeona mchezaji mzuri.
Sasa muda anaenda kufanya nini?
Sasa wewe pale kwa mfano kama ukiniuliza, sioni hata Mudathir akienda Azam akacheze wapi? Wamwache tu mzee. Ana kiwango kizuri ndio, lakini wana viungo wengi wazuri pale katikati, watumie hao. Tukitaja hapa listi ya viungo Azam wanafika hata 7 au 6. Viungo tu. Sasa Azam wanataka nini tena?
Kwa Azam waache nini sasa?
Hiyo sasa, hiyo ni wanasema ukionyeshwa nini ile? Yaani sawa fisi umkabidhi nyama bucha. Yaani sasa ndo Azam anaona huyu kawa mtamu sasa. Nikamchukua nini?
Ndio nacho, yani amemtamani Mudathir.
Anachomaanisha Kiseki kwamba Azam FC hawana mipango.
Ewa. Huwezi kwenda kusajili kiungo eneo la kiungo la Yahya Zaid, una James Akaminko, una Sospeter Bajana, una Mamadou Samake, una Ever Meza. Viungo, alafu bado una Adolfu Mtasingwa.
Bana, mimi nimemaliza bana. Bana, kama kuna jumbe za wadau sawa, mimi nimemaliza.
Viungo 6.
Bwana, nao wadau pia wametuandikia hapa, jumbe zao ni nyingi kweli kweli, lakini kutokana na muda wa michezo jumbe tuende kusoma, tukirudi tunakuja kwenye uchambuzi kona ya kwanza, na tunaanza na mchezo wa jana Simba na JKT Tanzania, ama kwa mujibu wa taratibu ni JKT Tanzania na Simba. Simba alipata ushindi wa goli 1-0. Tunarudi kwenye uchambuzi, usiondoke, baki nasi.